Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimbokiaina.
Okay, ebana, YouTube imekuwa ni moja kati ya platform ambayo wanamuziki wengi na watu wenye vipaji tofauti tofauti wamekuwa wakiitumia ili kuhifadhi kazi zao ziweze kuonekana kwa mashabiki, ama tunaweza tafsiri kwamba kujiweka karibu zaidi na mashabiki wao na vitu kama hivyo hapo. Wapo ambao wamefanikiwa kabisa kuvuna watazamaji wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia mara kwa mara, tofauti na wengine ambao wamekuwa wakistruggle sana ili kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda. Zipo njia nyingi sana ambazo watu wamekuwa wakizitumia, lakini pia huwa zipo stori na lawama za hapa na pale kwamba wanamuziki wamekuwa wakitumia marobot ili waonekane kama wana namba kubwa na nini na vitu kama hivyo hapo. Sasa leo nakuletea hii list ya wanamuziki nguli ambao wamekuwa na namba nzuri tu YouTube na kukubalika ile kinoma noma. Waimbaji nguli barani Afrika kutokea Nigeria, Burna Boy na Wizkid, huku Tanzania tukiwakilishwa na Diamond Platnumz, wameorodheshwa kati ya waimbaji 10 wa Kiafrika waliotazamwa zaidi kwenye YouTube. Burna Boy na Wizkid wamethibitisha tena nafasi yao kama icon ya mziki wa kimataifa baada ya kuwa na rekodi nzuri ya kujaza viwanja vikubwa kupitia matamasha yao kama vile 02 Arena. Orodha ya hivi punde zaidi ambayo imechapishwa na The Nation imeangazia kwa mastaa hao wawili wa Nigeria, Burna Boy na Wizkid. Nyimbo zao zimepata mafanikio duniani kote kwa kuwa zimefanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye chati za kimataifa, mauzo ya rekodi, orodha ya kuchezwa kwenye digital platform na mitandao ya kijamii ya watu mashuhuri, na kutambuliwa katika tuzo za kimataifa kama vile Grammy, BET na tuzo nyinginezo nyingi zaidi. Kupitia YouTube, mwigizaji maarufu kutoka taifa la Misri aitwaye Mohamed Ramadan anashika nafasi ya kwanza kwa kukusanya watazamaji wa jumla bilioni 5.37. Mbali na kuwa mwigizaji wa filamu, pia ni mwimbaji na rapa. Nafasi ya pili inashikiliwa na Saad Lamjarred ambaye ni mwimbaji na mwigizaji wa filamu kutoka taifa la Morocco akikusanya watazamaji wa jumla bilioni 4.37. Nafasi ya tatu imeshikiliwa na Tamer Hosny kutoka taifa la Misri ambaye ni mwimbaji, mwigizaji wa filamu na mwandaaji wa mziki na video akikusanya watazamaji wa jumla bilioni 3.31. Nafasi ya nne imekamatwa na Soolking, rapa na mwimbaji kutoka taifa la Algeria akikusanya watazamaji bilioni 2.82. Nafasi ya tano imekamatwa na Hassan Shakosh, mwanamuziki kutoka Misri akikusanya watazamaji bilioni 2.42. Sasa hao wote inawezekana huwafahamu ama huwafuatilii sana kwa sababu lugha kubwa ambayo wanaitumia kwenye uimbaji ni ya Kiarabu, au sio? Lakini wamekuwa na nambari nzuri sana YouTube kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi na zaidi. Nafasi ya sita imekamatwa na The African Giant Burna Boy, huyu kutoka taifa la Nigeria akikusanya watazamaji wa jumla bilioni 2.249. Kutoka Tanzania, Diamond Platnumz amewakilisha vyema ukanda wa Afrika Mashariki na kukamata nafasi ya saba akiwa na watazamaji bilioni 2.244, ambaye yeye ndio aliyekuwa mwanamuziki anayeshikilia nafasi ya kwanza kwa wale ambao wanaimba lugha nyingine tofauti na Kiarabu, lakini kwa sasa Burna Boy akiwa amempiku. Nafasi ya nane ni mwanamuziki kutoka taifa la Tunisia ambaye anaitwa Balt akiwa na watazamaji wa jumla zaidi ya bilioni 2. Wizkid yeye anakamata nafasi ya tisa akiwa na watazamaji wa jumla bilioni 1.762, huku nafasi ya 10 ikikamatwa na Sherin ambaye ni mwanamke pekee kwenye orodha hiyo ya wanamuziki 10 ambao wanatazamwa zaidi na kufuatiliwa zaidi mjini YouTube akiwa na watazamaji wa jumla bilioni 1.551. Yes, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuangazia kwa siku ya leo, nikikupa madini ya hapa na pale. Endelea kutusikiliza vizuri kabisa kupitia KOBz Updates. Mimi naitwa Chris B.